Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Asante.
Matokeo umeyapokeaje?
Sijapokea vizuri, nimeumia sema kweli, refa kanionea. Umeona penalti sio penalti ile, sio halali.
Ile ya Diki
Eh, sio penalti. Refa kampa penalti, sijajua wamefanya nini mpaka amepata ile penalti.
Kwamba kila siku wewe unaonewa wewe tu,
Hapana, hapana, mechi hii ya leo nimeonewa sema kweli, kila mtu kaona, nadhani Watanzania wameona.
Kwamba Diki hajakuzidi popote.
Eh, hajanzidi popote, nimemzidi Mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Diki kajiandaa kupata matokeo na wachezaji wazuri na mimi na wachezaji wazuri, lakini Mungu asaidia kwenye penalti.
Mchezo ulikuwaje?
Penalti hazina mwenyewe, mtu yoyote anaweza kashinda.
Wakati una select kikosi chako ulizingatia hasa wapiga penati?
Nilizingatia wapiga penalti wapo, lakini unajua hii mechi ya hisani, kwa hiyo wachezaji wengi wanatoka na wengine wanaingia. Kwa hiyo kikosi changu cha kwanza nilichokianzisha wengi wametoka na wengine wameingia.
Fei amesema kwamba Haji Sunday Manara awe kocha wa kudumu na amempitisha. Wewe kama captain unazungumziaje hili na uwepo wa Haji Manara safari hii?
Nitaenda kulifikiria hilo kwa sababu wachezaji wamesema, wameamua, basi mi nani nipinge?
Umebadilisha kocha Haji Manara, lakini ameanza na kipigo.
Hapana, kipigo sana, penalti hazina mwenyewe.
Unaweza kumtetea kocha?
Kocha mzuri, kapanga vizuri kikosi chake, tumeweza kumaintain mpira, lakini penalti hazina mwenyewe.
Diki anatamba sana, anasema kwamba wewe yani anajipigia tu safari hizi imeshindikana sita, lakini amekufunga kwenye
Anajua anachofanya kwa marefa. Ndio maana anatamba
kwamba wewe mkono mdogo huwezi ku
Mimi mkono wangu mdogo, mimi nategemea tu mpira uwanjani, sina mambo mambo, sina janja janja. Kwa hiyo analeta janja janja, mimi nimekubali matokeo.
Support ya Edo Kumwembe na Haji Manara unazungumzaje msimu huu?
Msimu huu mzuri, ngoja nimalize kwanza, ngoja nimalize.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.